Ndiyo, ni mwendelezo wa kutazama wachezaji wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wa timu ya Yanga Afrika kuelekea katika dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, mambo yatakuwaje? Lakini pia sisi tunatazama tu wachezaji kwamba huyu yuko hivi, watu watarajie hiki ndicho ambacho tunakifanya wakati huu, pamoja na mwamba huyo hapa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Rama, wakati huu bwana tunakwenda kumwangalia Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya Yanga Afrika.
Yeah.
Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao kuna wakati kama vile aliimbwa amepotea amepotea, amekuja kuwashtusha watu katika mchezo wa mwisho dhidi ya Kagera Sugar baada ya kupiga hat-trick safi kweli kweli. Huyu naye kama atakuwepo katika sehemu ya kikosi kitakachocheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tunataka pia kusikia kipi bora kutoka kwake.
Yeah. Aziz Ki kama kawaida yuko vizuri na ndio maana huwa hakosekani katika kikosi chake cha timu ya taifa lake ya Burkina Faso.
Ndio.
Yes, ni mzuri na alionyesha kiwango cha juu sana msimu uliopita akiwa na klabu ya ASEC, na ndio maana Yanga wakakunguta mifuko yao wakampata.
Ndio.
Na kiukweli amekuwa katika kiwango bora, ijapokuwa si unajua soka kuna kupanda kushuka, kupanda kushuka.
Yes, ni kweli.
Hivi karibuni kuna baadhi ya mambo alikuwa kama haendani vizuri vile na Mwalimu Nabi inaonekana. Na ndio maana ikawa kuna kipindi, na wala haitashangaza mara nyingine unakuta anatokea nje, yani haanzi, na yote kuonyesha kwamba Yanga inategemea timu, sio mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu Stephane Aziz Ki ilitarajiwa mara zote yeye ni first 11, hakuna kumtikisa, hakuna kumtoa, lakini Nabi amekuwa na jeuri ya kuamua baadhi ya mastaa wake wanapokuwa kwenye kiwango ndipo anaanza, wasipokuwa kwenye kiwango anayo jeuri ya kuwapumzisha na bado akapata matokeo.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu Yanga ilijitahidi kuwa na timu, ilisajili wachezaji wengi wenye kiwango ambacho kile walichokitarajia kuwaletea ubora ule wanaoutaka.
Ndio. Ndio.
Na hilo linamfanya mwalimu afanye rotations, mzunguko, kucheza kwa zamu pindi inapobidi, hasa pale anapoona mchezaji A au mchezaji B au mchezaji X hachezi kwa vile anavyotaka yeye mwalimu. Stephane Aziz Ki hivi karibuni alikumbana na kadhia hiyo, kwa maana kwamba alikuwa anaonekana baadhi ya mechi haanzi. Haanzi kwa sababu gani? Bila shaka mwalimu Nabi anagundua kwamba kuna baadhi ya vitu pengine afanye vile anavyotaka.
Yes.
Lakini anapokuwa uwanjani pia kuna baadhi ya mambo alikuwa anaonekana kama sio kivile. Kivipi? Ni kwamba mara wakati mwingine Stephane Aziz Ki alikuwa akionekana katika baadhi ya mechi ana shauku sana ya kutaka kuwaonyesha watu kwamba anawalipa kile ambacho anakitarajia, kwa sababu matarajio kwake tangu anasajiliwa yalikuwa juu juu sana.
Ndio.
Sasa wakati mwingine amekuwa kama akiforce hivi katika baadhi ya mechi, kwa sababu unaweza ukakuta yuko na mpira, kuna mwenzake amekaa vizuri tu, lakini akataka kufanya mambo yanakuwa mengi zaidi, mpira unanyang'anywa. Au wakati mwingine mtu amekaa vizuri lakini bado akataka afanye majaribio ya kufunga wakati ambapo kuna mwenzake amekaa katika nafasi nzuri sana au nzuri zaidi.
Ndio.
Lakini ukifanya majumuisho ya jumla, Stephane Aziz Ki bado ni mchezaji bora wa kiwango cha juu ambaye katika mechi za namna hii, mechi za dabi, wachezaji wa namna yake huwa wanang'ara sana, kwa sababu huwa wanaonyesha vile vya ziada walivyojaliwa na Muumba katika miili yao, katika talanta zao.
Yes. Ndio.
Sasa kwa ujumla tukiachana na matukio mawili matatu ambayo kuna kipindi yanaonekana kama kupanda kushuka, kupanda kushuka, lakini kwa ujumla mpaka sasa unaweza kusema Stephane Aziz Ki anachokifanya Yanga wala si kibaya, ni kizuri na kinainufaisha timu yake. Kwa sababu tukianza kwenye ligi kuu kwa mfano, Stephane Aziz Ki kabla ya mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo walishinda mabao 5-bila, na yeye akipiga hat-trick ikiwamo bao zuri sana la kutokea karibu katikati ya uwanja na mengine mawili ya penalty, lakini alishakuwa ameshafanya majaribio kupiga mashuti 44.
Ndio.
Kumbuka yeye si mshambuliaji wa kati. Mshambuliaji wa kati ni Mayele wakipishana na Msonda au Clement Mzize, yeye anakuwa nyuma, ama hasa nambari 10, kwa maana kiungo mshambuliaji anakuwa mshambuliaji msaidizi nyuma mshambuliaji, au mara nyingine mwalimu humpanga akitokea pembeni kulia, japo yeye ni left footer, anatumia mguu wa kushoto.
Ndio.
Lakini wakati mwingine pia katika kucheza kwao kule kubadilishana nafasi uwanjani wakati mechi inaendelea, huwa anatokea pia upande wa kushoto. Sasa alikuwa ameshapiga mashuti 44.
Ndio.
Katika mashuti 44, 18 on target, lakini alishafunga mabao 5. Katika mechi dhidi ya Kagera Sugar akafunga mabao 3. Kwa hiyo amefikisha mabao 8 na dakika alizocheza jumla sasa mpaka baada ya mechi dhidi ya Kagera Sugar ni dakika 1202.
Ndio.
Amefunga mabao 8, ameshatoa asisti 3. Kwa lugha nyingine amechangia mchango wa mabao ya moja kwa moja mabao 11 katika ligi kuu, wakati timu yake ya Yanga ikiwa na mabao 50. Kwa hiyo utaona hapo Ni kiwango kikubwa cha mabao. Ni zaidi ya 20% ya mabao ya Yanga katika ligi kuu yeye amechangia, kwa sababu kumbuka mabao 11 katika mabao 50 ni 22% ya mabao yote ya Yanga katika ligi kuu yeye amechangia 22%.
Ndio. Ndio.
Hicho sio kiwango kibaya. Lakini kabla sijarudi tena huko, acha twende kwanza kwenye kimataifa. Kwenye kombe la shirikisho CAF ambapo Yanga umefanikiwa kufuzu kwa hatua ya robo finali. Stephane Aziz Ki yeye amecheza katika mechi 5, lakini tano hizi ameingia katika mechi 2. Hajacheza zote kwa dakika 90 90. Ameingia katika mechi 2. Amini ameanza katika mechi 2, nyingine 3 ameingia kutoka benchi, si ndio?
Yes.
Lakini katika kucheza kwake huku ameshatoa assist moja Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Lakini vile vile amefanya majukumu kadhaa ikiwamo tackling ameshaifanya.
Ndio.
Lakini pia katika hilo kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Stephane Aziz Ki ameshapiga mashuti 4 ya kulenga lango. Stephane Aziz Ki ameshapiga pasi 77 katika huo muda mfupi aliocheza. Lakini katika pasi hizi 77, pasi 53 amezipiga katika eneo la wapinzani.
Okay.
Lakini pia ameshatoa assist moja kama nilivyokuambia. Kwa hiyo utaona hapo ni kwa kiasi gani ameisaidia Yanga kutimiza mpango kazi wake wa kuingia hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho, na sasa inajipanga kucheza dhidi ya Rivers United kwa matarajio ya kwenda nusu finali.
Ndio.
Lakini tukirudi katika ligi tena, katika mabao 8 aliyofunga, ukiangalia dakika alizocheza ni dakika 1202.
Ndio.
Kuna kitu tunaita MPG. MPG ni minutes per goal. Ni kipimo kimojawapo cha kuonyesha ni kwa namna gani mfungaji anakuwa anafunga mabao kwa muda mfupi kwa kiasi gani.
Yes.
Sasa yeye ukiona dakika 1202 alizocheza katika ligi kuu kutokana na mechi 20 alizocheza, amefunga mabao 8, assist 3.
Ndio. Ndio.
Tuchukue hizi dakika 1202 ukigawanya kwa mabao 8 utapata MPG, yani minutes per goal. Nawaambia tena watazamaji wako ili waelewe. Unapata 150.25.
Okay.
Hiki ni kiwango cha juu sana hasa kwa mchezaji wa eneo la kiungo. Kwa sababu gani unajua? Hebu nikupe mfano. Katika ligi kuu ya England, ukimuondoa Erling Haaland ambaye katika mechi 27 amefunga mabao 30, MPG yake, yani minutes per goal, dakika anazotumia kwa kila bao moja ni 73.
30, yes.
Ukimuondoa Harry Kane ambaye yeye ana mabao 23, MPG yake ni 117. Ukimuondoa Toney yule wa Brentford, yeye MPG yake, kwa sababu Toney amefunga mabao 18, MPG yake ni 139. Anayefuatia katika orodha ile wafungaji wa ligi kuu ya England ni Marcus Rashford, yeye amefunga mabao 15.
Yes.
Toney ni mabao 18, Rashford ni mabao 15, MPG yake ni 160. Umeshaona?
Ndio.
Kwa sababu hii MPG inavyokuwa ndogo ndivyo unaonyesha makali yako, kwa sababu maanake unatumia muda mfupi kufunga mabao.
Ndio.
Sasa Marcus Rashford, striker tegemeo wa Manchester United, amefunga mabao 15, lakini MPG yake ni 160. Hata kutoka Marcus Rashford ukienda kwa Martinelli yule wa Arsenal, yeye amefunga mabao 14, MPG yake ni 175.
Ndio.
Ukitoka kwa Martinelli nenda kwa Mo Salah. Mo Salah yeye amefunga mabao 13, MPG yake 192. Hata ukienda zaidi kwa Bukayo Saka amefunga mabao 12, MPG yake ni 211. Sasa Stephane Aziz Ki baada ya kucheza mechi 20 dakika 1202 kufunga mabao 8, manake MPG yake ni 150.25.
Ndio.
Manake ni ya juu kama unalinganisha labda na Marcus Rashford.
Yes.
Ijapokuwa hapa simaanishi kwamba Stephane Aziz Ki ni mkali kuliko Marcus Rashford.
Yes.
Nimetoa tu kama mfano, mtazamaji wako atambue kwamba hii MPG ya Stephane Aziz Ki inamuonyesha kwamba yeye ni mchezaji mzuri hatari.